Lakini hili jambo pia linasaidia katika kuweka dira ya maendeleo. Nyinyi wote mnafahamu dira yetu ya maendeleo ya taifa hili itakwisha 2025. Tunapaswa kutayarisha dira nyingine ya maendeleo kwa miaka 25, miaka 50 na miaka 100 ijayo. Kwa hiyo tukipata takwimu sahihi itatusaidia kuweka mwelekeo wa taifa letu tunataka liende namna gani. Ndugu zangu, kwa upande wa bunge na sisi tunashiriki kwenye hili zoezi la sensa. Takwimu hizi zinazotafutwa, ndugu wa Tanzania wenzangu, hazina uhusiano na dini, na ndio maana tumesema sensa haina dini, hazina uhusiano na dini, lakini pia hazina uhusiano na kodi. Mtu asiseme nahesabiwa ili nidaiwe kodi. Hapana, unahesabiwa ili kodi ambayo unalipa ije ikuhudumie vizuri. Sensa hii ni ya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu inaangalia zaidi ya idadi ya watu, inaangalia huduma zinazotolewa kwenye hayo maeneo ambayo watu wamehesabiwa. Hata kule bungeni tunazungumzia bajeti, ni kweli, na tunaamini bajeti ya mwaka ujao wa fedha tofauti na huu, kwa sababu sensa ndo tunaenda na tumeshapitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023, lakini bajeti ya 2023/2024 itakuwa bajeti ya tofauti, kwa sababu tutakuwa tumefahamu Watanzania tuko wangapi na wale wabunge sasa tunaowawakilisha kutoka kwenye maeneo yetu ya wako wangapi. Tutakapokuwa tunasema tunataka vituo vya afya kwenye kata fulani, tutakuwa tunasema kata hiyo ina watu wengi wako kiasi hiki, kwa hivyo wanahitaji kituo cha afya na sio zahanati. Kwa hiyo itaturahisishia tutakapokuwa tunasema yanahitajika madarasa 100 kwenye shule fulani, tutakuwa tukitaja yanahitajika 100 kwa sababu watoto wanatakiwa darasani idadi hii na wale wanaokaa kule ni wengi zaidi kuliko madarasa yaliyopo. Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, tuungane na wito huu wa Mheshimiwa Rais wa kuhesabiwa. Na nimefurahi wale waliozungumza kwa niaba yetu hapa mbele, kwa sababu hatukupata wote fursa ya kuzungumza, lakini wote wametoa kwanza la kwao kwamba wao watahesabiwa.